Kwanza ni bahati mbaya, labda niseme ndo kwamba ni bahati mbaya kidogo imetokea kwamba waliohama au wanaohama wengi ni wabunge na madiwani. Hiyo ni bahati mbaya kwamba watu waliochaguliwa na wananchi kuwatumikia kwa miaka 5 kupitia chama fulani wanaondoka wanakwenda kwenye vyama vingine, wanataka kugombea na kurudi tena bungeni kwa njia ile ile ambayo walitumia mwanzo. Hiyo ni bahati mbaya sana. Lakini kwenye nchi kama Kenya mambo ya kuhama vyama ni jambo la kawaida. Rais Uhuru Kenyatta hakuwa mwanachama wa Jubilee, alikuwa KANU. Na aligombea urais akiwa KANU huko nyuma. Akashindwa na Mwai Kibaki. Nadhani alishindwa na Mwai Kibaki. Baadaye kina Ruto na kina Odinga pamoja na kina Najib Balala walikuwa pamoja. Baadaye wakagawanyika. Odinga alikuwa ODM, akaondoka akaenda KANU. Akawa mwanachama, katibu mkuu wa KANU, alafu akaondoka akaja opposition. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida kwenye nchi za wenzetu. Bahati mbaya kwetu nasema wanaondoka sasa ni viongozi wa kuchaguliwa. Lakini ni jambo la kawaida sana kuondoka watu. Mwaka 2015 mwishoni pale, baada ya Mheshimiwa Edward Lowassa kuondoka CCM, aliondoka na mafuriko ya watu. Mafuriko mkoa wa Arusha nakumbuka ulikuwa na wanachama zaidi ya 2000 wa CCM waliondoka pamoja na Lowassa. Viongozi wa matawi, wa kata, wa mitaa, wa madiwani waliondoka na Mheshimiwa Lowassa. Viongozi wa mikoa akiwemo Ole Nangole ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha. Nangole ambaye baadaye akawa mbunge wetu wa Longido. Aliondoka pamoja na Mheshimiwa Lowassa. Sasa bahati mbaya hili wimbi limekuja sasa linawakuta viongozi wa kuchaguliwa. Lakini mimi nalisema kwamba ni jambo la kawaida. Kesho, leo Chadema, leo CUF, kesho CCM. Kwa sababu hata CCM hakuko salama. Hakuko salama kabisa. Hawaridhiki na wakuja kupewa chama na wenye chama kuwekwa pembeni. Kuna watu wamevunjika mikono wakati wa kampeni. Watu wametembea polini kufufua hichi chama kinachoitwa cha CCM ambacho kilikuwa kimesha kufa, kimeshachafuka kabisa, kinaitwa chama cha mafisadi. Ilifikia hatua CCM, mwanachama kiongozi wa CCM hawezi kuvaa shati la CCM, anakwenda kwenye mkutano amepanda daladala. Alikuwa anaweka lile shati kwenye mkoba. Mimi I am journalist, nafahamu haya mambo. Mpaka akifika kwenye mkutano ndo avue. Leo watu wanaweza kuvaa mashati, lakini wale waliohemea kwenye hichi chama wametupwa. Kwa hiyo hawaridhiki. Mimi huwezi kuniambia kwamba wale watu waliohemea wanaridhika kuona chama chao kinaenda hivi. Kwamba watu ambao hawakuwa hata wanachama wa CCM leo ndio viongozi na ndio wasemaji wa CCM. Mimi namjua Bashiru Ally, hakuwa mwanachama wa CCM. Dr. Bashiru Ally wakati tunafanya mdahalo wa katiba mpya pale Ubungo Plaza, mimi nikiwa vice chairman wa mzee Hamza Kasongo, Bashiru Ally alideclare interest kwamba yeye chama chake bado hakijengea Ikulu ambacho ni Chadema. Pole pole alikuwa anasema kwamba yeye sio mwanachama wa CCM, na akasema CCM ikae vizuri. Ipo clip inatembea ya video kwamba uchaguzi huru na haki, CCM haiwezi kubaki madarakani, lakini leo ndio viongozi wakubwa wa CCM. Kwa hiyo siamini kwamba wale wenye CCM yao wanaridhika kwamba hawa wanaoendesha vizuri. Kwa hiyo na huko kuna mnyukano tena mkubwa tu.